Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote. Hili sio jina la mtu awaye yote, bali ni jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Leo ni Mei 19 mwaka 2026. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, uketie mahali pa siri juu mbinguni, jina lako litukuzwe sana. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama nasi tuwasamehevyo wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo ina kichwa kinachosema imani endelevu. Imejengeka katika kitabu cha waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya 11 aya ya 6, ambapo neno la Mungu linasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Wakati umefika ambapo tunapaswa kutarajia baraka kuu kutoka kwa Bwana. Tunapaswa kupanda kufikia kiwango cha juu katika mada ya imani. Tunayo imani ndogo sana. Neno la Mungu ni uhakika wetu. Lazima tulichukue kiusahili, tukiamini kila neno. Kwa imani hii tunaweza kuomba mambo makubwa, na kulingana na imani yetu yatakuwa yetu. Kazi ya imani ina maana kubwa kuliko tunavyofikiri. Inamaanisha utegemezi wa kweli juu ya neno dhahiri la Mungu. Kwa matendo yetu tunapaswa kuonesha kwamba tunaamini kuwa Mungu atafanya kama alivyosema. Magurudumu ya asili na ya riziki hayakuteuliwa kurudi nyuma wala kusimama wima. Lazima tuwe na imani inayoongezeka itendayo kazi, imani itendayo kazi kwa upendo na kutakasa nafsi mbali na kila dalili ya ubinafsi. Hatupaswi kuitegemea nafsi bali Mungu. Hatupaswi kuthamini kutokuamini. Tunalazimika kuwa na imani mtumainio Mungu katika neno lake. Imani ya kweli inahusiana na kufanya kile tu ambacho Mungu ameamuru, si kutengeneza vitu asivyoagiza. Haki, ukweli, rehema ni tunda la imani. Tunahitaji kutembea katika nuru ya sheria ya Mungu. Kisha matendo mema yatakuwa matunda ya imani yetu, mazao ya moyo unaoumbwa upya kila siku. Mti lazima ufanywe kuwa mwema kabla ya matunda kuwa mema. Lazima tujiweke wakfu kwa Mungu kikamilifu. Lazima dhamira zetu zifanywe kuwa sawa kabla ya matunda kuwa mema. Hatupaswi kuwa na dini ya kubadilika badilika. Mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Waraka wa kwanza wa Paulo kwa Wakorintho sura ile ya 10 aya ya 31. Lo, shamba la ajabu jinsi gani kuwekwa mbele yangu! Watu wetu lazima wawe na utendakazi wa kina wa Roho wa Mungu kila siku. Lazima wawe na imani itendayo kazi kwa upendo, imani ambayo chanzo chake ni Mungu. Hakupaswi kuwa na uzi wa ubinafsi utolewao kwenye kitambaa. Imani zetu zinapofanya kazi kwa upendo, kwa upendo ule tu ambao Kristo aliuonesha katika maisha yake, itakuwa na mguso thabiti, itakuwa tunda la dhamiri iliyotiishwa. Lakini haiwezekani mpaka nafsi ifishwe ndipo Yesu anaweza kuishi ndani yetu.
Ni mpaka pale nafsi itakapofishwa ndipo tunaweza kuwa na imani ile itendayo kazi kwa upendo na kuitakasa nafsi. Hii ni Mei 19 mwaka 2026, tukiangazia mada isemayo imani endelevu. Na kwa nukta hiyo, mpendo wa mfuatiliaji wa mfululizo wa masomo haya ya Kesha la Asubuhi, ndio tunakuwa tumefikia tamati ya tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu dumu kuwa pamoja nasi sasa na hata milele. Amina.
Wadhani kwamba mwisho kuishi, umetekwa na fikira mbaya, ondoa hofu moyoni, umepewa uzima Bwana aliyokuahidi, utakula matunda mema, jikabidhi kwa Bwana. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi. Kuna nyakati tumepita muda mgumu usioelezeka, lakini tunalo tumaini, yote ni ya kitambo. Tumetanga pasipo dira, hatufahamu tunakoenda, lakini tunayo faraja kuu, Bwana ni mkombozi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi. Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.
Mpango wa Mungu wa ukombozi ulikuwa mwema, akashuka duniani kumtafuta wanadamu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Aliacha vyote, enzi na utukufu. Ni neema tu, ni neema tu ndiyo tuliyopewa tuishi.
Neema tu, neema tu ndiyo tuliyopewa kuishi.